Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mwenyekiti wa chama cha TLP Bwana Augustine Lyatonga Mrema kilichotokea leo asubuhi jijini Dar es Salaam. Rais Samia ameandika katika ukurasa wake wa Twitter akisema, nitamkumbuka kwa mchango wake katika mageuzi ya siasa, uzalendo na upendo kwa Watanzania, na anatoa pole kwa familia ya wana TLP. Mbali na Rais Samia, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi naye ametoa salamu za rambirambi kwa familia, ndugu na jamaa kufuatia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti huyo wa TLP Bwana Mrema. Mrema amefariki dunia leo Jumapili Agosti 21 mwaka 2022 saa 12:15 asubuhi katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mrema aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani na alizaliwa Disemba 31 mwaka 1944 Vunjo mkoani Kilimanjaro. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Mrema alilazwa hospitalini hapo kuanzia Agosti 16 mwaka 2022 na kufikwa na mauti asubuhi ya leo. Katika moja ya mambo makubwa kwenye nyanja za siasa kwa mwanasiasa huyu ni kugombea urais kupitia tiketi ya NCCR Mageuzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 baada ya kujiunga na chama hicho akitokea Chama cha Mapinduzi CCM. Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Temeke kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Amekuwa pia mbunge wa Vunjo kupitia chama cha TLP pamoja na kuwa mbunge wa Moshi Vijijini kwa tiketi ya CCM. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.